Wameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi kutoka Makongeni. Sita hao ni miongoni mwa genge la watu 20 lililovamia kampuni ya biskuti ya Sunvet iliyo Thika. Mwanahabari wetu Nanzi Okware ana kina cha taarifa hii.
Wanasema kwamba siku za mwizi ni 40. Hivyo basi za majambazi sita akiwemo mwanamume mwenye umri wa miaka 61 zilifika baada yao kuuawa kwa kupigwa risasi Thika. Sita hao walikumbana na mauti walipokuwa wakiiba kutoka kwenye kampuni moja ya biskuti iliyoko Makongeni. Inasemekana genge hilo la watu 20 liliingia kwenye kampuni hiyo baada ya kuchimba shimo kwenye ua. Baada ya habari kutoka kwa mlinzi mmoja aliyejinasua, maafisa wa polisi wakiongozwa na James Mwita waliwavamia na kuua majambazi sita huku wengine wakitoweka na majeraha ya risasi. Kamishna wa kaunti ya Kiambu Adiel Nyange amethibitisha tukio hili na kusema walipata bidhaa zilizokuwa zimeibwa.
The reason why we are here is because at around 2 a.m. this morning, a gang of over 12 invaded the Sunfect phone industry and they gained entry by drilling a hill. One of the gangs managed to call their supervisor. Their supervisor immediately informed the police. We had a patrol within this area because this area is fully covered. Jumped over the perimeter wall, confronted the gangs. One of the gang and an armed shot a ballot weapon capable of firing. And on the process, 6 of the gangs were fatally injured. The rest managed to escape.
Hata hivyo, alitoa wito kwa hospitali zote kutoa taarifa watakaojiwasilisha kusaka tiba wakiwa na majeraha ya risasi.
I send a message to all hospitals within and the outskirts of Thika that any person with a gunshot wound, as you treat, let the police know. Kindly let us know so that we can get that person.
Zaidi ya hayo, aliapa kwamba katu maafisa wa usalama hawatalala hadi majambazi wanaowahangaisha wakazi wa Makongeni watiwe mbaroni. Nancy Okware.